Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwenye tafakari yetu ya leo. Leo ni tarehe 26 ya mwezi wa 6 mwaka 2019, Jumatano ya juma la 12 mwaka C wa Kanisa. Ujumbe wa Mungu katika siku ya leo inatuambia tujihadhari na manabii wa uongo. Basi tumuombe Mungu ili tuweze kuepuka madhara ya manabii wa uongo katika maisha yetu. Karibuni tusikilize somo kutoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 7 aya 15 hadi ya 20. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndipo saa kwa matunda yao mtawatambua. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, kama nilivyotangulia kusema katika utangulizi kwamba tujihadhari na manabii wa uongo. Ndugu zangu, katika Injili takatifu ya leo, Yesu anatuonya kuwa tujihadhari na manabii wa uongo. Jambo la kujiuliza, nabii ni nani na kazi yake ni nini? Nabii ni mtu aliyoitwa na Mungu ili atangaze ujumbe wa Mungu kwa watu wake. Nabii ni mtu anayeongea kwa niaba ya Mungu. Nabii daima hutafsiri ujumbe wa Mungu anaoupata kupitia ufunuo, maono au ndoto kwa watu wake Mungu. Nabii hupokea ujumbe wa Mungu na utangaza ujumbe huo kwa jina la Mwenyezi Mungu. Katika taifa teule, taifa la wana wa Israeli, Mungu aliwachagua baadhi ya watu kuwa manabii kati yao, kama vile Nabii Isaya, Yeremia na Amosi. Hawa waliteuliwa ili kufikisha ujumbe wa Mungu kwa watu wa taifa la Mungu, taifa la Waisraeli. Ndugu zangu, manabii katika jamii zetu wana kazi mbalimbali zikiwemo zifuatazo. Ya kwanza, nabii anaitwa na Mungu ili kutangaza ujumbe wa Mungu kwa taifa la Mungu. Ya pili, nabii ni muunganishi au daraja baina ya Mungu na watu. Nabii husimama katikati ya Mungu na binadamu. Nabii ni mlinzi wa taifa la Mungu, kwa sababu nabii huonya watu wa taifa la Mungu kwa matendo yao maovu. Nabii huwatuliza na kuwafariji watu wakati wa magumu. Ndugu zangu, katika maandiko matakatifu, yaani Biblia takatifu, kuna manabii wa aina mbili. Kuna manabii wa kweli na manabii wa uongo. Manabii hao hutambulika kutokana na tofauti zao. Tofauti hizo kama zifuatazo. Tofauti ya kwanza, manabii wa kweli wameitwa na kutumwa na Mungu, wakati manabii wa uongo hawajaitwa wala kutumwa na Mungu. Tofauti ya pili, mafundisho ya manabii wa uongo daima yanapotosha jamii na kuwafanya watu waachane na Mungu wa kweli.
na kuandamana na miungu ya dunia hii, yaani miungu ya uongo. Tofauti ya tatu, ujumbe wa nabii wa kweli hutimia. Mfano, Nabii Isaya alitabiri kuzaliwa kwa mkombozi na jambo hili lilitimia wakati ulipofika. Hii ni tofauti kwa manabii wa uongo. Tofauti ya nne, nabii wa kweli huwa mvumilivu na yupo tayari kuteseka kwa ajili ya Mungu na hufanya kazi kwa kumpendeza Mungu na si kwa faida yake. Lakini manabii wa uongo hukosa uvumilivu mara wanapojaribiwa na hufanya kazi kwa faida yao na kwa kuwapendeza watu na sio kwa kumpendeza Mungu. Ndugu zangu, mfano wa nabii wa kweli na uongo rejea katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 18 aya 20 hadi 40. Nabii wa Mungu Eliya anapambana na manabii wa uongo mlimani Karmeli. Ndugu zangu katika Kristo, manabii wa uongo wapo wengi katika nyakati hizi. Tunatakiwa tuwe makini, kwani wao pia hujichanganya katika kundi la kondoo wema wa Bwana wetu Yesu Kristo na kufanya kazi zao na kwa manufaa yao kwa jina la Yesu Kristo. Hivyo basi ni vigumu sana kuwatambua manabii wa uongo. Wapendwa taifa la Mungu, manabii wa uongo huleta ujumbe wenye madhara ndani yake, wenye kuharibu maadili mema ya jamii. Huleta ujumbe wenye kuwaadaa watu, ujumbe wenye kuharibu amani katika jamii, pia ujumbe wenye kuwafanya watu kumwacha Mungu wa kweli. Manabii wa uongo waliwafanya wana wa Israeli kumwacha Mungu wa kweli na kuifuata miungu ya uongo, yaani miungu ya mataifa mengine. Basi hivyo vivyo wanaweza kuliangamiza kanisa la Mungu, wanaweza kuliingiza kanisa la Mungu katika vurugu na matatizo makubwa, ili waweze kupata wanachokitaka kupitia uovu wao. Wapendwa katika Kristo, manabii wa uongo hawapimwi kwa maneno yao wala kwa namna wanavyoangalia vitu, bali kwa matendo yao, kwani matendo ndiyo hutoa uhalisia jinsi mtu alivyo. Yesu anawalinganisha manabii na miti ya matunda. Miti mizuri hutambulika kwa matunda yake mazuri, na ndivyo hivyo manabii wema, manabii wa kweli hutambulika kwa kazi zao nzuri na mafanikio yao mazuri katika maisha yao mazuri. Miti mibaya hutambulika kwa matunda yake mabaya, na ndivyo hivyo manabii wabaya au wa uongo hutambulika kwa matunda yao mabaya na kazi zao katika maisha yao. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na Frateli Nestor Hyacinth, frateli wa Jimbo Katoliki la Ifakara, Seminari Kuu ya Mtungamo Mtakatifu Antoni wa Padua, mwaka wa 3 wa falsafa katika jimbo la Bukoba.